Kuwait.
Eh.
Ah, wase wako na do baya sana.
Si tupe connection bro. Tupe connection bwana.
Maybe tufanye hivi eh.
Eh.
By next time if I be flying out eh, I'll connect you.
Uh-huh.
Yeah, one bob ya Kenya it's around 400 shillings za Kuwait.
For what?
400. Yeah, simu mbili bana za Kuwait. Oh, thank you.
Hey. Sisi tupige makofi tu, si ndio?
Sorry, aki pole nimechelewa.
Ah.
Je, si unaona?
Jaribu kuniua. Jaribu kuniua.
Ona madam, madam.
Huyu mwanamke nilikwambia aje je?
Jaribu kuniua.
I told you.
Jaribu kuniua.
Je, nilikwambia aje?
Jaribu kuniua. Unataka kuniua?
Alafu na simu gani?
Wanaume wawili mmekuwa mnaketi chini mnaniongelelea.
No.
Hey, madam, madam.
Nitakugonga.
Hey, madam nini?
No, wacha kupiga wageni wangu.
Hmm?
Wageni wako mko kwa nani?
You.
Wageni wako mko kwa nani? Mko kwa nani huku? We, acha
This is my
Hey, madam.
na simu yangu.
house.
Ah, ah, sasa wewe.
This is my house.
Eh, eh.
This is my house.
Wageni mtu anajiamini ashike hiyo simu. Nime
Shika simu. Wachana huyu mwanamke bana.
Hey, madam, sasa unapiga bwana yako?
Je. Nikwambia aje? Huyu ni kisirani. Huyu ni kisirani bwana. Unaniambia aje nisi overreact?
Ah, eno nyonyeshe mtoto.
Si huku ni kwangu.
Ah, ah, bro, bro.
No. Si huku ni kwangu.
Bro, mtoto is innocent. Sawa?
Lazima ni overreact juu ni kwangu.
Akuwe ni wako, akuwe sio wako. Peleka wewe.
Lazima ni of course. If my dad was coming here, mtoto ni wake. Yeye wakiwa na yeye.
We are talking about.
You told the dad.
Unaona? Si unaona?
Ah.
Yeah, aliambia babangu so yeye ndo mwenye mimba. Mimi hawezi niambia. Touch me na usiniguze.
Niue! Niue guy, majirani.
Usiniguze. Don't touch me.
Bro.
Don't touch me.
Ah, majirani.
Lakini na usipige bwana yako. Aya.
Jaribu kuniua.
Je, ona.
Ona.
Je, si unaona?
Jaribu kuniua. Jaribu
Huyu
Ona madam, madam.
kuniua.
mwanamke nilikwambia aje je?
Jaribu kuniua.
I told you.
Jaribu kuniua.
Je, nilikwambia aje?
Jaribu kuniua. Unataka kuniua? Acha na simu yangu.
Alafu my house.
Ah, ah, sasa wewe.
This is my house.
Eh, eh.
This is my
Wageni.
Goja.
Ebu.
Goja, goja, goja. I knew. Mtoto ni wa nani?
Ah, ah, nini?
Mtoto ni wa nani? Goja, wait.
Ah, ah, nini?
Mtoto ni wa nani?
Ah. Mtoto na nani una overreact?
No, wait. Mtoto ni wa nani?
Ungoje uambiwe story ya.
No, sitaki kusikiza hizo story.
Ngojea auntie atakwambia.
Mtoto ni wa nani? Mbona wewe usiniambie? Niambie, you tell me.
Ah, ah, babe.
No, tell me.
Auntie atakwambia.
You tell me now.
Auntie atakwambia.
You tell me now. You tell me now.
Bro.
Auntie.
No, mtoto ni wa nani?
Tulia kwanza tusikie.
Ngoja.
No, mtoto ni wa nani?
Bro, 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 chill kwanza.
No, no, listen.
Chill kwanza tutulie.
Mtoto ni wa nani?
Ah, ah, ni nini una react?
Mbona asiniambie?
Bro.
Ungoje
No, je.
Okay.
uambiwe ni nini?
Ati aniambie, ningoje aniambie.
Chill kwanza.
Si nimemuuliza swali.
Ah, ah, chill kwanza tusikie.
Nimemuuliza swali rahisi
Ngoja,
Ngoja, ngoja kwanza bro.
sana.
ngoja.
Ah, ah, chill kwanza.
Nimemuuliza swali rahisi sana. Swali
Ngoja, unachukulia nani mshipi kwanza?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza tusikie.
ukiuliza swali si ujibu.
Huyu anachukulia nani mshipi?
Nimeuliza, I've asked you a simple question.
Hapana. Madam.
Wait, ngoja.
Mtoto ni wa nani?
Sawa. Ah, ah.
Ah ah, hebu ngoja, unachukulia nani mshipi?
Wewe.
Nani?
Je, je.
Madam, ah, ah.
Nani?
Bro.
Mpe.
Hii, ah, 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 ah.
Mpe. Mpe.
Je.
Hiyo style.
Unachukulia nani mshipi?
Huyu mwanamke
Wewe na wewe bwana uko ndani. Enda uko ndani.
mtoto ni wa nani Jackie?
Si uketi chini nikwambie.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni Jackie, mtoto ni wa nani?
Eh?
Mtoto ni wangu.
Jackie, mbona usiniambie?
Ati mtoto ni wako?
Ni wangu.
Mtoto ni wake. What do you mean? Kaa chini. Kaa chini. Come here.
Fanya hivi tafadhali, hata kama analia mpeleke huko akacheze.
Mtoto ni after all this time, mbona uko unaniambia uko na mtoto?
Ah, ngoje babe, si uketi chini tuongee.
Napika sikia tu hata wewe.
Tuongee nini?
Ah.
Hebu muongelee.
No, after all this time, mbona hukuniambia uko na mtoto?
Ah, unaniumiza.
Anasumbua
Ah, babe unaniumiza, unaniumiza.
Mbona hukuniambia uko na mtoto?
Jackie ako na mtoto
Ah.
Bro, bro.
wake bado wa sister yake
Mbona hukuniambia uko na mtoto?
Ah, mbona overreact hivyo mbele ya mtoi?
anamwangalia huku.
Si ungoje
Sawa, sawa. Ona, ona,
No, lazima ni
tukae chini.
ona.
overreact.
Ah.
I have to overreact.
Chill kwanza.
This is my family. I have to overreact.
Chill kwanza, chill kwanza.
Lazima ni overreact. Huku ni kwangu na lazima ni overreact.
Ngoja. Najua ni kwako bro, lakini wacha tusikie.
Lazima ni overreact.
Please, ona. Enda tu nyonyeshe mtoto, rudi. Enda tu nyonyeshe mtoto.
Lazima ni overreact.
Wacha anyonyeshe mtoto kwanza.
Unaniambia aje nisi overreact?
Ah, enda unyonyeshe mtoto.
Si huku ni kwangu.
Una
Ah, ah, bro, bro.
No.
overreact nini?
Si huku ni kwangu.
Bro, mtoto is innocent. Sawa?
Lazima ni overreact juu ni kwangu.
Akuwe ni wako, akuwe sio wako. Peleka wewe mtoto anyonye arudi, urudi hapa.
Lazima ni overreact.
Kwanza alikuwa anachukulia nani mshipi huyu?
Wacha kuongea kwa na mtoto tafadhali.
Wewe, wewe, wewe.
Wacha apelekee mtoto.
Mshipi ni wako. Wewe.
Bro, bro, huku ni kwako, sifai kukupanga.
Je, I told you these women.
Sawa, najua.
Hawa wanawake wananga discipline. Sasa hiyo ni madharau gani? Mtoto ananiambia sio wake.
So hujakuwa hapa for 3 years.
Mtoto ni wa sister yake. How long? How now? How now?
Hujakuwa hapa.
Sijakuwa hapa. I've not been here. Mtoto ametoa wapi?
What about the story ulikuwa unaniambia ati sijui something to do with your dad?
Of course, if my dad was coming here, mtoto ni wake. Yeye wakiwa na yeye.
Madam,
Yeye wakiwa na yeye.
sorry to ask you this. This guy anasema hajakuwa hapa for the longest time.
Like 3 years hajakuwa Kenya.
Aja see you were here last year vacation.
Nyamaza na usini point.
Babes, ulikuwa hapa, sijakupoint
Don't point me.
No, bro, si usi
babe, sijakupo guy.
Usini point.
wacha tuongee kwanza. Let's talk, you know?
Alikuwa hapa last year vacation.
So last year, so
Babes, ulikuwa hapa last year vacation. Na si I've told you, just nimeshinda nikiambia mtu niko na surprise yake.
and then surprise ya gani?
That's the surprise.
Surprise gani?
Hiyo ndo surprise yako.
Nimekuwa nikimpigia pia video call, hajakuwa akiniambia ako na mimba ama ako na mtoto. So what is this?
Juu ni surprise. Kwani maana ya surprise ni nini?
This is embarrassment. What is this?
Let me ask you something. Umekuwa ukimpigia video call.
Eh.
Kwani hujakuwa ukiona mimba wewe?
Nikimpigia time na video call mara amevaa manguo mrefu mrefu na sioni mimba mimi. Sasa mimi sijui maneno yake huyu mwanamke.
Babes, nimekwambia ni surprise. Nimeshinda nikikuimbia vile kuna surprise kubwa.
We toka hapa usiniguze. Surprise gani?
Okay.
Surely babe. Yaani umekuja tu saizi ushaanza hapa kuleta arguments hadi maneighbor wanashangaa ni nini.
Kwenda surprise gani?
Okay, ebu kidogo
Ya una misbehave mbele ya sister yangu surely, sister yangu mdogo.
Ah, you're not doing, unipeleki vizuri wewe.
wacha nikuulize Wambo. What do you mean ni surprise?
Kwangu ilikuwa surprise.
Surprise gani?
How? Okay.
Like this guy has been wanting to have a family for the longest time tumejuana na yeye. Tumejuana na yeye for a while. So kwangu kumwekea kama siri, it was a surprise for you.
No, hiyo sio surprise.
Hiyo ni surprise kwangu babe. Sio ndo maana ya surprise.
Kama mtoto ni wangu ungeniambia ni in the first place.
Huyu mtoto hata ukimwangalia anafanana na kufanana surely.
Wanafanana nani? Vile hata nimeona anacheka mimi sichekangi hivyo. Wewe, wewe.
Umeona akicheka wapi?
Okay, bro, mtoto hakuwa anacheka, alikuwa analia. Unaona? Huyu mtu yako how old?
Ako na 4 months.
Ako na 4 months.
4 months.
Na
If my dad was coming to this place, they have something to do with this woman.
Guy, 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 ateke. Umeanza kuinvolve babako saizi hapa?
I don't care. Hata kama alikuwa anakuja hapa,
Sawa.
okay,
Babako amefanya aje akakuja hapa?
Wambo, wacha nieleze.
kuna kitu mko na yeye nyinyi wawili.
Wambo, according to him vile aliniambia, according to him vile aliniambia, nisikize tafadhali. Aliniambia babake amekuwa akikuja kwa hii nyumba, si ndio? Si ni kweli?
Na ni kweli?
Another thing, kuna story sijui inasemekana kutoka ushago. Something to do like wewe na babake, ilifika to a point
Acha ebu ngoja.
Na kama na,
mpaka mamake akakufukuza.
Of course mama yake, hata mwenye kumwambia hizo information zote ni mama yake.
Ni kweli?
Mama yake, mama yake, mama yake, mama yake.
na ndio uamini ni ukweli, mwambie atoe simu yake uamini.
Simu imefanya nini?
Okay.
Je, mi si chizi, mwambie atoe simu yake uamini leo.
Simu imefanya nini?
Mwambie alete simu yake.
Ndio hapo nilikuwa naelekea, ndio hapo nilikuwa naelekea. Wambo, umesema mtoto ako 4 months, si ndio?
Mtoto ako 4 months.
Mhm.
This guy alikuwa, kuna mwingine hapa, unaona mwingine hapa?
Which guy? Which guy? Don't point me.
Huyu msee alikuwa huku last year.
Okay, alikuwa huku?
He was here last year for a vacation, for a few days. Okay, a few, was it a week? Kitu kama hiyo. He just came for a short vacation, kitu kama hiyo.
Last year mpaka sasa ni 4 months.
That is last year.
Kwani kubeba okay. Who am I?
No, this woman is cheating. This woman is cheating. Huyu mwanamke
Oh,
We
anadanganya huyu.
alikuwa huku last year akakupea ball.
alikuwa hapa last year. Tukaendanga vacation, we went on a vacation on a, was it a 3-day vacation on Mombasa, si ndio?
Mbona hukuniambia uko na signs?
Na sina nakwambia sasa,
Ah ah.
Mbona hukuniambia uko na signs?
ah, si ungoje nikwambia, sina nakwambia.
Hapana, mbona hukuniambia uko na signs?
Ngoja bro, wewe umeniambia ulikuwa huku 3 years ago. Si ni 3 years tangu
But that is one day I was here.
one day ama 3 days?
He was here on a one week vacation.
Mhm. Yeah.
Tukaenda 3 days to Mombasa.
Mhm. Mhm.
Si ndio? Ukweli uongo?
Ni kweli, ni sawa.
Ni ukweli. Nikuulize, je, hata wewe na akili yako yote, hata kama umefanya biology, mtu anatengenezanga nini for ni usiusikize simu imefanya nini?
Ah, toa simu, leta simu, leta simu tuamini leo. Leta simu.
Mtoto
Wacha tusikize alafu atuletee simu.
Bring your phone. Leta simu. Leta simu tuamini.
Kama kweli ni mkweli. Aha, wacha.
Huyo mzee kama amekuwa akitembea, huyo mzee namjua. Kama amekuwa akikuja hapa namjua vizuri.
surely baba yako.
Namjua, namjua.
Unajua je, the funny thing ni ati hata afadhali unge accuse anyone else, hata afadhali u accuse the gate man ama anyone else, your own father, your own blood, damu yako.
I don't care. I don't care. Hata kama ni I don't care. But sasa kama amekuwa akitembea hapa, huyo mtoto ni wake.
Okay, mbona uko more of babako?
Eh.
Because kama ni yeye amekuwa akikuja hapa, I know we are men.
Hebu niambie.
Ukisikia mahali kuna mwanamke unaenda kukaa huko kila every time, every time, every time, there must be something.
Na hivyo unafanyanga huko huko, unakuja una assume kila mtu anafanyanga huku hivyo.
Okay, what happened? What made you ufukuzwe na bibi ya ama mama ya huyu?
Sijui kama amewambia, but mimi na kwao ni kama ni sijui. Okay, mama yake ni the possessive. Is it possessive?
Wewe wacha kuongelea mama yangu vibaya.
Mhm.
Na sasa si ni ukweli?
Ako possessed.
Sasa mama yangu ako na evil spirit.
Is it possessive? Yeah, possessive.
We wacha kutusi mama yangu.
Possessive si ni as in ni kumiliki ya like
Ako nini? Ako more of, yeah. Mm.
Sawa, nishaelewa kitu unamaanisha.
Alafu
Endelea tu.
So this guy aliniachanga kwao. Je, before aende tulikuwa tunaishi kwao. And mamake ajai kuwa supportive about our relationship.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Kwani ni uongo?
Supportive as na nimekuwa nikimtumia kila kitu. Pesa nimekuwa ni sasa pesa nimekuwa nikimtumia kila time hapa.
Sijakataa. Pesa gani? Hii pesa kidogo nimekuwa ukinitumia kuna shida hapo kiimbaimba hata kidogo uende kwa maneighbors uambie kwa nini nini nini.
After all of this,
Anyway, babe, pole.
don't touch me.
Something. You see this guy, ushaona watu wenye wanakuwa babe, sija kupoint, nimesema tu ni wewe.
Na usini point. Usini point.
Ushaona wenye wanakuwa na insecurities. Like watu wako na insecurities like yes ameenda, alikataa niishi peke yangu. Akanipeleka wapi? Kwao. Kunipeleka kwao, ushaona mother in law. Mother in law yani anitaki. Sister in laws wanitaki. Yani kwa hakuna mwenye ananitaka.
Uongo.
Madharau hapana.
Reason,
Uongo.
Hapana je.
Uongo.
ngoja amalize kuongea.
Hapana, mi siwezi danganyana. Siwezi danganyana na familia.
Reason ya kukataliwa ilikuwa gani?
I don't know. Ushaona yani hadi natreatiwa huko kama punda.
Wacha nikuambie reason ya kukataliwa. Je, mwanamke mgani anavaa hivi? Mamangu alimkataa.
Eh, babe, before nijue, babe acha kunipoint.
Nyamaza. Nyamaza. Mamangu alimkataa juu ya kuvaa hivyo nguo mbele ya baba yangu.
Lakini before nijue si nilikuwa navaa
We, ulikuwa unavaa hiyo hadi mbele ya babangu ukimuonesha nini?
before nijue si nilikuwa navaa hivi.
Ah, nyamaza. Hiyo ndio reason. Alifukuzwa nyumbani juu alikuwa anavaa hizi nguo fupi mbele ya babangu.
Si nilikuwa navaa hivi before. No, wait, wait. So, before tuanze kudate. Ushaona nguo yenye nafika hapa kweli?
Mbona uende kuvaa hivi mbele ya wazazi?
So nijiue ama ni change vile niko juu ati juu nimeolewa?
Unamuonesha nini? Si unavaa vizuri, si uvae nguo kama watu wengine vile wanavaa.
Anyway,
Okay, like wakati uliendanga huko home, aliwahi complain kuhusu wewe kuvaa huyu?
okay, siwezi sema ashai complain, but alikuwa na zile insecurities like uko wapi, uko na nani, unafanya nani, unaenda na nani.
Okay,
Ukimwambia babe naenda mahali na mabeshte wangu, akina nani, na wajua, acha nikupeleke.
the question is, wakati alikupeleka home ulikubali, right?
Yeah.
Wakati ulienda kule alicomplain kuhusu mavazi yako ukiwa huko?
No. No.
So he didn't complain.
No.
Bro, huku complain akiwa huko?
Hizi ni vitu anafaa kuwa anajua je.
Alianza kucomplain kuhusu mavazi.
Mwanamke unafaa kuvaa vizuri ukienda kwa wazazi. Sasa utavaa aje hivi?
Okay. Now ili happen aje mpaka mzai aanze kukuja hapa kwa hii boma yenu?
Na basi
That is what he told me over the phone, eh?
Yes.
na sasa niulize na siulizi kwa ubaya. Yaani wanaume wawili mmeketi chini mkiniongelelea.
I told you I'm a counselor. Sawa.
I don't care.
Anyone, this is my client.
I don't care about that.
So whoever tulikudiscuss ama hatukudiscuss, it was part of my job that I was doing.
No, imagine that's not legal. It's not legal.
Sawa.
That's not legal.
It's very legal.
It's not legal.
Je, na kama unataka kuamini story, mwambie alete simu yake hapa.
So,
Simu imefanya nini?
Tumalize maneno, tumalize maneno.
Simu imefanya nini?
Okay. Now, what did you want to get from her phone?
We.
Ninataka kujua ama babangu amekuwa akikuja hapa, huyo mtoto ni wake. Period.
Let me ask you something. Ulikuwa na clue ya kitu to do na yeye na babako
Eh.
Of course.
ilete mtoto kitu kama hiyo?
Of course.
Lakini sasa
Nani alikwambia?
Hao wanawake huficha, hao wanawake huficha vitu mingi sana. Huyu ukimwona hapa, huwezi muamini. Hiyo story zote anasema hapa ni uongo.
na kama ungekuwa unaniamini, sijakupoint.
Usini point, nitakuvunja hizo vidole.
Ah, babe, sijakupoint. Uketi tu chini ni nini? Si tunaongea kama watu wakubwa.
Nitakuvunja mkono. Usini point, nitakuvunja mkono.
Kama uko unaniamini, he. Kama uko unaniamini, hiyo miaka yote tumeishi naye, mbona saizi hadi saizi uko hapa bado? Trust ndio imetuweka hapa babe, na imagine acha nikwambia, babe umeniumiza.
Je, mwambie alete simu yake. Don't touch me. Usiniguze. Mwambie alete simu yake. Tumalize maneno bana.
Simu imefanya nini?
Kama babangu amekuwa kuja kwa hii nyumba, wako na mtoto na yeye.
Lakini surely nikuulize, hata wewe director nikuulize. Nikuulize na sio kwa ubaya. Kabla suspect your own family member, si unafaa kwanza hata uchunguze watu wengine kwanza. Hiyo story yenye unasikia babako ulisikililia wapi? Obviously mama yake. This guy and his mother. No offense. Sio by the way, sio vibaya.
Usitaje mamangu.
Sio vibaya hata mimi mwenyewe siwezi taka bond yangu na mtoto yangu ibreakiwe.
Usitaje mamangu.
But inafika point unashangaa ni mimi nimeolewa ama ni mama yake amemuoa.
Na mamangu alinionya kuhusu huyu mwanamke. Sijui mbona sikusikia. Sijui mbona sikusikia.
Before tukue pamoja, before we were together, amepeleka mademu wangapi kwao?
Sasa ndio nakuja kufikiria. Usiniguze.
Wakataliwa na nani?
Yeah, na mamake.
Je, nauliza babangu na vile ni mzee.
Mamake ni kisirani.
Babangu na vile ni mzee na anatembea hadi na mti. Atakuwa akikuja aje hapa na anapata mtoto na yeye. Sasa hii ni aibu gani?
In my defense,
Okay, let me ask you something. Mbona wakati tulikuja hapa mara ya kwanza hukutaka kusema uko na mtoto?
Mbona hukusema?
sijui kama mmenishika kutoka kwa airport hadi saizi.
Mbona hukusema?
Na sungoje, ah. Kama mmenishika kenye nilikuwa nasema, nimeshinda nikikwambia nini, babe, I have a surprise for you. I have the biggest surprise for yourself. Before ndio ulikuwa unasema mambo ya mtoi.
Which one surprise?
Okay. Ulijua we ni uko pregnant kama ameenda ama kama ako hapa?
Nilijua like one month after.
Na and I told his dad because he's the only family member we are talking about.
Unaona? Si unaona?
You told the dad.
Ah,
Yeah, aliambia babangu, so yeye ndo mwenye mimba, mimi hawezi niambia.
surely babako.
Okay.
Nimekwambia aje?
Okay,
Babako.
Mbona mimi hakuniambia?
sawa, sawa bro.
Kama mimi ndo bwana yake, mbona hakuniambia?
Sawa, sawa. Now I want to get it from you the reason as to why you decided kuambia babake. Unajua as a family ama as a daughter in law kwake unafaa kuwa na respect ingine kubwa sana. I don't think kama kuna kitu inafaa muongee ama ni nini ilifanya bond yako na baba father in law ikwe that strong, unaweza discuss vitu za ndani kama hizo zenye huwezi ambia bwana yako, unaenda kuambia babake.
Umwambie ako na mimba.
Initially as a vile nimekuambia kwao hakuna mwenye ananiongeleshanga. Na ndo nitoke kwao nilifukuzanga hadi kama mchawi. Like mamake, I don't know, simuulize huyu.
Reason was
There must be a reason. Hakuna mtu anaweza kufukuza hivyo kama hakuna kitu umefanya.
Which reason? Au mademo wenye aliendanga before mimi, waliendanga kwa nini?
Usini point. Usini point.
Ama wote, unajua no one is good enough for her son. Nobody. Na sasa sijui, I don't know kenye watafanya na yeye.
Okay. Should I tell her the truth vile uliniambia?
Mwambie.
Tell her.
Okay. Over the phone aliniambia the reason as to why ulifukuzwa kule, according to him, anaona mamake ni kama aliwapata na babake. Unaona?
Tukifanya nini?
It's like that was the biggest reason.
Na ndo maana, na ndo maana, na ndo maana mimi angeweza kuniapproach aniambie mtoto ni wangu.
Ngoja, tukifanya nini? Kukwambia nini babe?
Aliona ni vizuri aambie mwenye baba huyo, baba ya huyo mtoto sijui nani.
Babe, mtoto ni wako. Niliambia babake and the reason I told him, obviously unajua
Simu yangu uko nayo, mbona hukuniambia?
babe, nimekwambia hiyo ni surprise. Nashinda nikwambia hiyo ni surprise.
Surprise gani?
Hiyo ni surprise.
Hata nikikupigia video call mbona unionyeshi mimi?
Hiyo ni surprise babe.
Usiniguze. Don't touch me.
So unaacha watu wakuja kutuharibia boma yetu.
Ah, wacha iharibike. Kama wewe umeiharibu, wacha iharibike.
Babe, vile nimekungoja guy, surely babe.
Now let's do this, eh? No, okay. Umesema mtoto ni wa
Hata tunagi mbele ya sister yangu mdogo surely.
Wacha asikie.
nani? Ako huko ndani hata kama atasikia, na umesema pia yako na mtoto. Acha nikuulize, umesema mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wake.
Mtoto ni wake.
Eh.
Na njia gani? Je.
Okay.
Babe, nimekwambia ni surprise. Ni nini?
Kama sasa mtoto ni wake, I don't see anything yenye inaweza kazuia wewe kuleta tu simu yako, we confirm everything.
Je. Eh, si ulete simu tumalize maneno.
Sawa? We confirm everything.
Imezima. Imezima.
Leta simu.
But tuko kwa nyumba na kuna stima.
Huyo mzee wako na maneno wanapanga na yeye.
Nimesema imezima. Wewe na acha kushinda kutaja babako. Babako surely mzazi.
Usiniguze.
Jaribu.
No, don't touch me.
Hey!
Na usiniguze.
Niue! Niue guy, majirani.
Usiniguze. Don't touch me. Don't touch me.
Ah, majirani.
Lakini na usipige bwana yako. Aya.
Jaribu kuniua.
Je, ona.
Ona.
Je, si unaona?
Jaribu kuniua. Jaribu
Huyu
Ona madam, madam.
kuniua.
mwanamke nilikwambia aje je?
Jaribu kuniua.
I told you.
Jaribu kuniua.
Je, nilikwambia aje?
Jaribu kuniua. Unataka kuniua?
Alafu unaniambia tusikizane na yeye.
Ah, ah, babe unafanya ni overreact.
Siwezi. Ah, toka hapa.
Aki babe unafanya ni overreact surely babe.
Toka. Toka.
Babe.
Si utapigwa hapa.
Toka kwenda
Wewe achana mimi.
Si atakuumiza.
huko. Unanionyesha nini? Toka hapa.
Nivunjie, vunja kila kitu. Juu umekuja kuni babe.
Kaa huko.
Babe surely.
Kaa huko.
Acha kunisukumanisha.
Kaa huko.
Ah, babe acha kunisukumanisha.
Ah, manzi.
Aki babe please. Aki babe please. Aki babe.
Kwenda huko manzi.
Babe please.
Kaa huko.
Aki babe.
Ah.
Suketi basi chini tuongee kama watu wakubwa.
Manzi, huyu anaweza kuua.
Babe. Nakuwa aje?
Unanishika aje?
Madam.
Usinishike. Kaa chini huko.
Babe please.
Kaa chini huko tumalize hizi maneno je.
Ah, ah, babe please.
Je, kaa chini.
Okay. Sawa.
Babe please.
Madam. Fanya hivi, fanya.
Ah, babe, wewe usinishike.
Sawa, sitakushika mimi, but kama unataka hii kesi ishe, si ulete simu yako confirm.
Leta simu.
Nataka kesi ishe muondoke kwa nyumba yangu saizi.
Leta simu.
Mmekuja saizi tu hata babe, simu imezima.
No, leta simu tumalize maneno.
Imezima babe.
Leta simu. Leta simu tuangalie maneno.
Imezima.
Time.
Imezima.
Toa simu, usinishike.
Aki sweetheart, babe.
Kaa na huko.
Babe, please. Aki, mbona una overdo?
Mzee.
Mbona behave kama mtoi surely?
Ah, siku overdo manzee. Si ukae huko.
Aki babe, please.
Hii ni yake.
Eh, hiyo simu ni yake.
Babe surely. Ebu acha, wewe unajua bei ya hii simu.
Hiyo simu ni yake. Mpe.
Unajua bei ya hii simu.
Madam,
Mpe
Hata
sasa unataka unipige
simu.
una adabu.
mimi?
Shika.
Unashika simu yangu.
Madam, unataka unipige mimi?
Shika. Hii simu ni yake.
Ah, babe.
Shika.
Wewe achana na hii simu. Wewe ndio ulinibuyia wewe. We, ebu ondoka.
No, mpatie simu.
Imezima, achana mimi.
Je, mpe chukua simu.
Wewe unajua bei ya hii simu. Guy, jaribu kuishika.
Shika.
Kwani shida iko wapi? Eh?
Kaa chini, kaa chini.
Ah, babe niachilie.
Kaa chini.
Mbona unataka babe oye please.
Sit down.
Anashika simu yangu kama nani?
Ah.
Mbona unakataa tukushike?
Anashika. Mimi sina shida, siwekelea hata simu yako hapa.
Yangu sina shida nayo. Mimi sina shida na simu yangu je. Mwambie akae hapo je.
Shida iko wapi kwani?
Mwambie akupee password.
Wewe ndio unafaa umwambie.
Leta password ya simu.
Leta password.
Nawapea password kama nani? Unajua bei ya hiyo simu?
Tupe password.
Unajua bei yake?
Mimi sijui bei.
Ebla.
Tupe password.
Sawa.
Usinishike.
Tupe password.
Unavunja vitu za wenyewe. Hebu ondokeni lazima vitu zenyu. Ondoka yeye na wewe.
Simwekee password.
Password ya nini?
Simwekee password.
Kwa hivyo una cheat. Kwa hivyo ni ukweli una cheat.
Of course. Of course. Bwana tushinde tukiwaste time.
Tuongee tu reality.
Unajua that's my private life.
Tuongee reality.
No, that's babe, yeah, please.
Private life gani? Ushaimake ikuwe public. Unaogopa ikuwe private tena.
Naifanya, wewe unaifanya ikuwe public na ikiki mtu kienyu.
Ah, wacha ikue. Wacha ikuwe public.
Aki babe, yeah, please. Wacha tuongelelee hivi vitu tukiwa sisi wawili peke yetu, please baby.
Ah, kaa chini huko. Tuwezi ongea, mimi hatuwezi sikizana na wewe.
Please. Babe, please.
I knew.
Mimi naweza katoa hii password haraka sana.
I knew. I knew.
Jaribu hebu achana simu yangu wewe.
Naweza katoa.
Tumuitishe hata simu yake basi mna investigate kama wanaume wawili mmekuwa mnaketi chini mnaniongelelea.
Simu gani? Simu gani? No.
Hey, madam, madam.
Nitakugonga.
Hey, madam nini?
No, wacha kupiga wageni wangu wewe.
Wageni wako mko kwa nani?
I knew.
Wageni wako mko kwa nani? Mko kwa nani huku?
This is
We, acha
Hey, madam.
my house.
na simu yangu.
Sasa wewe.
This is my house.
Hey.
This is my house. This is my house.
Wageni, which house?
Huku ni kwangu.
Nonsense.
Na lazima ufuate sheria za hii nyumba.
Which house? Which house?
Wewe.
Which house?
Je.
We, unajua bei ya nyumba ni pesa ngapi? Hebu ondoka mbele yangu.
Je, nilikwambia huyu mwanamke ni kisirani.
Sasa utakataa tukisandele simu kwa hivyo sasa tuache.
Mbona ebu wait.
Kaa chini.
Mbona mumitishi simu yake?
Mimi sijakataa. Leta simu yako pia bro. Leta. Leta simu yako. Haya. Simu yake hii hapa.
Yangu amuniguzi simu.
Leta yako.
Weka password.
Truth be told.
Tumalize maneno. Weka password.
Simu ndo hii.
Simpe password.
Kama mtu anajiamini ashike hiyo simu.
Je, shika simu. Wachana huyu mwanamke bana.
Hey, madam, sasa utapiga bwana yako?
Je. Je, nikwambia aje? Huyu ni kisirani. Huyu ni kisirani bwana.
Madam.
Huyu ni kisirani.
Kisirani ya nani? Uliona niko hivi. Vile niko ndo niko.
Na ndio maana mamangu aliniambia niachane na wewe.
Vile niko ndo ni mamako nini?
Ndio maana mamangu aliniambia niachane na wewe.
Suita mamako huku ukuje. Si ungekuja before ufika hapo ungeenda kwa mamako. Si ungepigia mamako simu akuchukue kwa airport. Wewe una adabu, ondoka. Jaribu. Jaribu.
Ndio maana mamangu aliniambia sijui sikumsikiza.
Jaribu.
Na lazima hata yeye atajua hii maneno. Kaa chini.
Ajua nifanye nini? Juu ni nani huyo?
Kaa chini.
Achana simu yangu.
Lazima mamangu pia ajue hii maneno. Kaa chini.
Achana simu yangu. Achana simu yangu ama nipige nduru.
Chini. Mwambie akuwekee password.
Siweki.
Weka password.
Nimesema siweki.
Weka password tumalize maneno.
Hakuna, let me tell you, hakuna wait.
Hakuna ya waste time.
I know you know mambo ya legality. Hakuna vile mnaingia kwa simu kwa nyumba yangu.
Chini. Kaa chini.
Mimi nishatoa password already, usijali.
Kaa chini.
Bro.
Hakuna vile mnaweza ingia kwa simu yangu.
Wewe tulia. Si umesema
I swear I will sue you.
ucheat.
Nitakusue.
Mpeleke, mpeleke.
I'll sue you.
Sue them.
Wewe ukinishika tena utaniona.
Sasa unanyonga bwana yako.
Ukinishika tena utaniona. Ukinishika tena utaniona.
Bro, okay madam, sawa. Wewe fanya hivi, instead of kunyonga bwana yako juu ya simu, shika.
Nilikwambia mwanamke ni kisirani huyu. Nilikwambia mwanamke ni kisirani.
Leta simu yangu.
Hii simu nishaitoa password.
So
Lakini ona, madam, fanya aje?
Angalia hizo message.
I will sue you.
Sitaki vita.
Sue them.
Ndawasue.
Sue.
Unaona?
Unaona nikanyanga wewe.
Sue them. Unafaa hata nikuue.
Hebu leta simu tafadhali.
Ngoja.
Kwa heshima zako zenye umebakisha wewe.
Heshima gani?
Sielewi ni mwanaume mgani saizi.
Sasa simu imefungua.
Heshima gani? Sasa ndio unaona heshima hapa.
Simu iko sawa?
Mwanaume mgani saizi kabla kuwe kwake.
Nadhani uko na heshima, sasa ndio uko na heshima.
Kabla ende kwake.
Go down. Usimpatie simu.
Aya, ameweka fingerprint ya WhatsApp.
Soma hizo message.
Simu ningoe vidole basi mweke. Simu yangu siuonyeshi.
Bado naweza ing'oa pia.
Kama unaja niachilie ama nikuume.
Soma hizo message.
Fanya aje bro?
Soma hizo message hapo.
Bro, achana naye. Shika simu yako.
Soma hizo message.
Achana naye. Nitakuonyesha tu.
Wewe. We.
Soma hizo message.
We, mimi sio mama yako nasikia.
Message zote nishazicopy, usijali.
We. Baby, I'll sue you guys. I will sue you.
Enda umsue huko.
Sasa shida iko wapi?
Enda umsue huko.
Ondoka, shida iko wapi? Simu ni yako.
Eh?
Is it your phone?
It's not my phone, but
Hebu kuja na huku.
Enda umsue them.
hii ni nyumba yake. Sawa? Hii ni nyumba yake.
This is my house.
Nyumba gani?
Sawa.
Lazima nyumba ufuate sheria.
Ushaikuja huku?
Lazima ufuate sheria za hii nyumba.
Hebu ngoja. Ushaingia huku tena?
Kwani nyumba ni ya nani?
Umekuwa ukinitumia pesa ngapi?
Zote nimekutumia si ni pesa yangu.
Which one?
Zote hiyo pesa vile unakaa ni pesa yangu.
Guy. Ati huyu msee anasema, yaani unajua we.
Sasa
Vile wewe unakaa wewe ni pesa yangu. Vile uko kila kitu.
Which money?
wewe unataka kumuunda, unataka kufanya kila
Huyu msee kunitumianga. Mimi
Auda nani?
kitu.
sitaki kuunda mtu yoyote.
Unaona?
Lakini mkini invade, obviously I will react.
React.
Let me ask you something.
React.
So like hautakubali huyu akucommand
As who?
as your husband?
Diego,
Si ame Hii nyumba ni yangu na lazima ufuate sheria.
As the head of the house.
Lazima ufuate sheria.
Listen bro.
Hii nyumba ni yako.
Kama ufuati sheria, kama ufuati sheria, out.
Keti chini uniambie nyumba ni yako. Keti chini uniambie nyumba ni yako. Ati nyumba ni yako umekuwa ukilipa ukituma pesa ngapi?
Out.
Sasa nikuulize, je, uko na kwako? 10K. 10K inaweza kufanyia nini?
10K per what?
Per month inaweza kufanyia nini?
Amekuwa kutumia 10K.
Peke yake. Inaweza kufanyia nini?
Leta simu yako tu confirm kama ni 10K kweli.
I can show you by the way, I have no problem.
10K. That's a lie.
It's a lie what? Mambo ya M-Pesa ndakuonyesha.
Tumia 10K.
Mimi ukijua kenye niko nayo hapa ni mapenzi imenifanya nikadi hapa.
Penzi gani?
Ningekuwa nataka hizo miaka zote uliendanga saizi ningekuwa nimeshaolewa.
Ah, hiyo yote ni uongo.
You have nothing to offer by the way.
Okay, unajua ametoka huko after 3 years anasema amepata mtoto mdogo wa 4 months.
Hiyo yote ni uongo.
Unaona?
Sijakata na sijakata.
All of that.
Ebu count from November last year. Count. He was here on November before December. He was here and we went for vacation on Mombasa. Ukweli uongo?
So,
Ukweli uongo? Cheki huyu, ukweli uongo? Ukweli uongo?
hizo zote ni kila kitu huyu mwanamke anasema hapa ni uongo.
Ni sawa, mimi ni muongo.
You went on okay.
I'm the daughter of Eve, mimi ni muongo. Acha niongee uongo.
Okay.
He came. We vacation for 3 days and after 2 days he went back. Si ndio? Ukweli ama pia unadanganyana?
Hizo zote huyu mwanamke anaongea hapa ni uongo tu.
Hiyo nadanganyana. And I told you kwa hakuna mwenye tuna hata sijui mbona hii kitu yote imekuwa ikakuwa kitu kubwa.
Hakuna shida tukiwaste time hapa.
Unaingili baba yako surely, mtu mwenye alikuwa amepata pressure juzi.
Huyo ndo mwenye mtoto, huyo ndo mwenye mtoto. Hata kama anakujanga, huyo ndo mko na mnajua vile mnapangananga na yeye na huko.
Ha, umekuwa ukitembea na DNA wewe ndio unajua mababa za watu huku kote.
Na vile huyo mzee naona akiwa amezeeka, pata aibu hauna.
Amezeeka akikulimia.
Nyonga hapo.